Tunazungumzia muziki wa dansi na mabadiliko ya teknolojia.
Ndio.
Pia tunazungumzia ushindani kati ya Bongo Flava na muziki wa dansi. Kwa sasa hali ya ushindani ikoje?
Bongo Flava haiwezi kushindana na dance wala dance haiwezi kushindana na Bongo Flava. Bongo Flava ni vijana, dance ni watu wazima, na baadhi ya vijana siku hizi nao wameingia kwenye rumba. Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ana soko lake. Bongo Flava ni soko la watu wazima ambao wanapenda kukaa, wanaongea, wanakunywa huku wanasikia muziki wao, nyimbo mpya na za zamani. Kwa hiyo Bongo Flava wako vizuri sasa kwa ki-finance, wakipiga show zao wanapata hela nyingi.
Yeah.
Bendi kwa sababu unajua tumekuwa bendi miaka mingi, labda hazijafanya ugunduzi mpya, umesikia?
Ndio.
Labda hajatokea mahiri wa kuzinyanyua. Kwa bendi nyingi zimeshuka, na hata Paselepa ni bendi kwa maarufu enzi ya Mabruki, lakini sasa unaona yani alafu sasa hivi unajua kitu kingine, wanamuziki wengi nao wa majeshini wanakuwa ni wafanya biashara pia, muda mrefu wanasimamia biashara zao kuliko kukaa kwenye mazoezi.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa matokeo yake hawezi kwenda juu. Kwa bendi ninazozijua sana za jeshi, sababu kama unavyojua nishafanya mazoezi na Paselepa, unaona labda unakuta mtu mwingine yupo anakuja baadaye sana, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu sana nilikuwa nimeenda kufungua duka langu, mke wangu leo anaumwa, umeelewa?
Yeah.
Biashara ni nzuri, inatuandaa kujijenga kabla ya kustaafu, lakini kuwa mwanamuziki mzuri
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
ni is a permanent.
Permanent.
Lazima usacrifice your life kila siku, uwepo as a man of a subject, wewe uweko pale nyuma ya microphone toka asubuhi mpaka saa 8:30 au saa 10 mnazotoka.
Sawa sawa. Ujitoe. Yeah.
Kutoka pale unaenda nyumbani kufanya mambo mengine, lakini ukifika asubuhi umeshafika kazini, kama wewe ni mwimbaji uwe nyuma ya microphone full time. Usiseme natoka, nimeona sasa hivi askari sasa, ngoja nikasuke pale saa za kazi mwimbaji akienda kusuka kule. It was never like that zamani.
Yeah.
Unajua zamani ma RSM walikuwa wanazunguka.
RSM.
RSM hawezi kumvumilia askari wote wa kike saa za kazi anasuka. Anaweza tu akafunga funga nywele wakati wa break ya chai saa 4. Kishafika saa 4:30 kila mfanyakazi atakuwa kwenye kitivo chake cha kazi. Na RSM anazunguka kwelikweli. Umesikia? Na ana gongo lile refu. Sasa hivi unakaa kwenye vikosi hata hujui kama kuna RSM. Naye ana biashara zake, muda mrefu ako kwenye biashara zake. Umesikia?
Yeah.
Sasa kufanya bendi ziwe maarufu inakuwa ngumu sana.
Kwa ngumu sana.
Hata bendi za uraiani sasa hivi nyingi hawafanyi mazoezi, wanakutana kwenye concert kwa sababu hawana nyimbo mpya. Nyimbo nyingi wanazopiga ni za zamani. Umesikia?
Yeah, nakusikia.
Nyimbo robo tatu wanazopiga ni za zamani. Kwa hivyo hawana haja ya mazoezi, ni nyimbo wamezipiga miaka 30 40. Kwa kufika concert wanapiga. Kwa wanamuziki wanakaa nyumbani mpaka siku ya concert. Anaenda band master na stage master anashukia vyombo, kwenda wanakupiga, wanakutana huko. Kisha wanaachana huko.
Yeah, umezungumzia kushuka kwa nidhamu kwenye rumba.
Rumba. Rumba, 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 nidhamu ni zero.
Ni zero. Unafikiri kwa nini?
Biashara zenu.
Biashara?
Mko katika kipindi ambacho sisi zamani, wanajeshi wengi wa zamani, wachache walikuwa wanafanikiwa kuwa na mashamba. Mashamba yalikuwa rahisi. Kwa anapostaafu anakuwa na hela, anamalizia tu nyumba lake pale alolianza. Wanamuziki wa sasa hivi, wanajeshi wa sasa hivi, hata akipanga hapa mwanajeshi, atakaa mwaka mmoja labda na miezi mitatu, atahamia nyumbani kwake. Anakuwa ameshajenga.
Yeah.
Na hilo ni jambo zuri, ni maendeleo ya kitaifa na pia ni maendeleo kwa ajili ya strategy za kitaifa Kwamba Nyerere alitaka baada ya vita na Afrika kuwa huru, ile free Africa, kwamba sasa jeshi letu lipungue, liwe na watu wachache wenye ujuzi.
Yeah.
Nadhani kama sikosea, sasa hivi army mtakuwa mnacheza around 15,000 au 20 au 25.
Yeah. Yeah.
Wakati wa ukombozi sasa tulikuwa around, kila jeshi lilikuwa na watu zaidi ya 200,000.
Mlikuwa watu kidogo sana. Yeah.
Wacha wale walioajiriwa volunteers, watu wanaongojea ajira.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka nakumbuka hata anavamiwa Idi Amin, ilikuwa ile ilikuwa occupation.
Yeah.
Idi Amin alikuwa hajajua, lakini TPDF walivyotengeneza lile daraja, askari wetu walivyoanza kuvuka, walivuka ile kuanzia asubuhi saa 12 mpaka usiku, askari wanavuka, na mpaka asubuhi askari wanaonekana wanavuka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hata kama alikuwa akamweka PR wake pale akamsomea, bwana, this is a great occupation.
Yeah.
Hawa watu waliingia nchini na silaha ni wengi sana, na ndio maana alikuwa anaogopa, aliambiwa, alijua Wachina, Wahindi, sijui Warusi, Waisraeli wanaingia kwenda kuua jeshi lake la marine.
Yeah. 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 Yeah.
Badala ya kutumia marine
Yeah.
kutusimamia, yeye akatumia nini?
Yeah.
Akatumia infantry. Marine akaenda kuwaficha Busia.
Yeah.
Moto vuzidi, marine wakavuka akaingia Kenya, wakawa refugees.
Kavuka. Yeah. Hebu tuambie nani ulivyokuwa vitani kule, kazi ya muziki na vitani. Tuliona uliimba mwimbo ulikuwa unaitwa yeah.
Mimi sikia, wasanii wengi tulikuwa Dar es Salaam kwa katika ulinzi wa picket.
Yeah. Yeah.
Ni ulinzi mgumu sana, ambapo toka ile vita inaanza siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho unaenda nyumbani kwa pasi maalum ya CO.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa naomba bwana, sijaona familia yangu wiki 3.
Yeah.
Mimi niko na nyinyi wasiwasi kwa wewe familia yako siku mama pale atasimamia.
Yeah. Ule wimbo wa wazazi, wazazi wetu we, mashujaa waliorudi, walirudi kishujaa.
Walirudi kishujaa,
Lengo na nia yetu wazazi ilikuwa moja, kuilinda ardhi.
wazazi ilikuwa moja, kulinda ardhi yetu. Ile
Hebu tuambie huu mwimbo uliimbiwa wapi na ilikuwa kwaje?
tumeimba tukiwa Dar es Salaam Ugulani, kwa sababu tulianza kupokea mashujaa
Ulani. Yeah.
katika kikosi chetu.
Yes.
Tulikuwa na batalion moja inaitwa Command Corps, inaitwa ilikuwa inaitwa nini? Kwa koi moja ya watu wenye nguvu sana. Wale walienda vitani.
Yeah.
Waliporudi kama kule, unajua tena walichukua makombania tofauti.
Yeah.
Sasa kila mtu arudi tofauti.
Yeah.
Na alivyorudi walifurahi kuniona mimi.
Yeah.
Wengi walikuja kuongea na mimi, zote tumefurahi kuona turudi salama na nini.
Yeah.
Hasa nikaanza kufanya utafiti.
Yeah.
Nikasema Idi Amin anatokea wapi Arua?
Yeah. Yeah.
Wakaniambia tumefika alifika Arua fulani.
Yeah. Yeah.
Anakuja ananiambia tufika Arua.
Yeah.
Tukakuta Simba Maserati Idi Amin pale.
Yeah.
Tukakuta
Pengine hujawahi kufika kule mstari wa mbele.
sijafika, nimefika baada ya vita.
Watu wangependa kujua baada ya vita, lakini kipindi cha vita hukwenda.
Nimefika
Lakini tuliona ule mziki umeimba kwa hisia kama ulikuwepo.
sikwenda. Kwa sababu nilikuwa askari ambaye katika jeshi ninalopigana vita.
Yeah.
Nakwambia nilikuwa katika ulinzi wa picket.
Okay.
Labda ufahamu ulinzi wa picket.
Yeah.
Ulinzi wa picket toka asubuhi ile siku ya kwanza nchi imeingia kwenye vita, standby 100 kwamba tuko vitani.
Yeah. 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 Yeah.
Mnaenda mimi nilikuwa brain group, mtu wa machine gun.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumeenda kule Amara.
Yeah.
Na brain group mwenzangu tukakabidhiwa ile sanduku la risasi na heavy machine gun yangu, na mwenzangu akachukua kwake.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Umesikia?
Tunasikia.
In fact wengine wakachukua some machine gun.
Yeah.
Yaani popote ulipo kikosini mnakuwa wawili. Mnabeba ile box yenu la risasi, mkiamua hapa tukae mnakaa. Hapo hata LSM alikuwa analala kwa sababu alikuwa tufuatilie. Mradi tuwe kikosini 24 hours.
Ulisema ulinzi wa picket, pengine kwa mtu ambaye anatusikiliza hajui ulinzi wa picket nini, unaweza kutufafanulia?
Ulinzi wa picket ni full time, uko kivita.
Full time kwa kivita.
Yaani una bunduki ina live ammunition.
Yeah.
Ni na una magazine zako